Wa Nyampande, mradi ambao unajengwa na MWAUWASA, ni mradi ambao uliahidiwa na Mheshimiwa Rais hayati Mheshimiwa Dr. Magufuli, kwa ukakabidhiwa mamlaka ya maji Mwanza kwa ajili ya kujenga mradi huu. Kwa hiyo ndio wanaendelea kujenga mradi huu.
Msenyere,
Mkuu,
hebu tupe taarifa ya mradi.
taarifa ya mradi ni kwamba Mheshimiwa Waziri, huu mradi ulishakamilika na uko kwenye majaribio kwa sababu ulikuwa unatekelezwa na mkandarasi na uko kwenye majaribio mpaka sasa hivi. Kwa hiyo haujakabidhiwa rasmi kwetu. Mkandarasi bado tunafanya majaribio, kunapotokea changamoto anatakiwa azirekebishe, na ndiko inachofanyika saa hizi.
Mradi ili kukamilika unatakiwa uweje?
Kukamilika
Mradi uliokamilika
ndiyo mkuu.
unakuwaje yani? Hebu tupe tafsiri.
Kukamilika kwa mradi ni kwamba mpaka utoe maji.
Hapa maji yanatoka?
Kwa kwanza kulikuwa na changamoto ya umeme kwa jana nilipopewa taarifa hivyo, lakini kabla pale wiki iliyopita mkandarasi alikuwa anarekebisha ile bezi ya pampu. Kwa hiyo hakuweza kusukuma maji kwa sababu ile bezi ya pampu ilikuwa na changamoto. Kwa alikuwa anarekebisha na ameshakamilisha. Sasa imetokea changamoto ya umeme ambayo
Mheshimiwa Waziri, ni uongo wa kutosha. Kaja hapa naibu waziri wa maji mwezi Januari hapa amekuja tarehe 24. Wakaja wakafungua maji akatoka siku moja, wakamthibitishia mkandarasi amekabidhi kazi. Mradi mkubwa wa bilioni 1.35 ulikuwa unatakiwa ukamilike tokea mwaka jana mwezi wa 4. Leo tunaweza kutuambia kwamba mkandarasi bado anafanya testi.
Kwani huu mradi wa muda gani?
Haiwezekani kutesa watu kwenye pesa nyingi kiasi hiki, na mtu ameshalipwa pesa zote 100% amelipwa bilioni 1.35, alafu maji hayatoki katika kijiji cha Nyampande. Mimi napigiwa kelele, wanaenda kuonyesha mpaka Mwewe watu wanakunywa maji ya tope. Leo mradi kama upo watu wanakunywa maji ya bwawa hapa. Haiwezekani.
Huu mradi upo asilimia ngapi?
umeshakamilika, na ndio maana tukaripoti kwamba tuko kwenye
Msenyere, hebu kuweni makini sana maelezo mnayotoa. Mimi ndo bado nataka nipate tafsiri. Unaposema mradi umekamilika, upo asilimia ngapi mradi?
uko asilimia zaidi ya 90 mheshimiwa.
Mradi upo asilimia ngapi? Huu mfoko anausimamia huu mradi nani?
Project manager yuko hapa Engineer Bob.
Mradi upo asilimia ngapi?
Mheshimiwa Waziri, mradi kwa kwetu sisi kitaalamu uko asilimia 98.
Sasa kama mradi upo asilimia 98, kwa nini watu hawapati maji?
Ni kwamba alikuwa ameshaanza kusukuma maji.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Unaposema asilimia 98, mradi umefikia asilimia 98, kwa nini hautoi maji?
Ndio. Ndio.
Mradi unakuwaje asilimia 98 usitoe maji?
Unatoa maji mheshimiwa.
Sasa naomba unipitishe. Twende, unatoa, naomba nipitishe sehemu vituo vinavyotoa maji.
Kwa wiki nzima.
Twende unipitishe vituo vinavyotoa maji.
Naomba nitoe maelezo.
Nasema nisikilize.
Ndio.
Nipitishe vituo vitatu vinavyotoa maji. Nipitishe vituo vitatu vinavyotoa maji.
Kwa wiki nzima hii iliyopita
Nasema nipitishe vituo vitatu vinavyotoa maji.
havipo kwa sasa hivi, sasa hivi hayatoki.
Kwa hiyo kipindi cha nyuma alikuwa anatoka
Yalikuwa yanatoka.
Wapi?
wananchi.
Wiki moja.
Wananchi wako hapa.
Bwana, wananchi maji anatoka atoki.
Wiki moja iliyopita kuna marekebisho ya
Hawa hapa wananchi wako hapa.
Mara moja sana, naweza kapita hata wiki 3 bila kutoa maji.
Kwenye tenki mheshimiwa, kwa sababu alikuwa na
Sasa kama hichi kituo hakitoi maji, basi nipitisheni kituo vinavyotoa maji.
Inakwenda kwenye za wananchi, achana na bomba lililo
Hii DP ya kwanza, tufanye hii DP ya kwanza, zipo 20, twendeni nyingine.
Lakini kwa nini sasa? Kwa nini yuko wapi? Si ya kufungua tu.
Niko kitu ya kufungua.
Inayofuata iko wapi? Wapi?
1.8. Sengerema ina mradi wa bilioni 1.8, wananchi anaenda kunywa, anapeleka nyumbani kwenda kunywa.
Anapeleka nyumbani maji ya kwenda kunywa. Kwa hiyo
Mimi nataka tuangalie kituo.
Hili ndio jimbo la Sengerema. Tuna miradi mingi sana ya maji na wananchi wetu ndio wanapata maji katika njia hii.
Haiwezekani rais asononeke, mimi waziri wa maji nipo.
Naam.
Makamu wa rais asononeke, mimi nipo. Waziri mkuu asononeke, mimi nipo. Sisi leo hatulali, tunapita huku, tunakagua huku. Lakini sisi kama wizara, ukiachana, tuna watu wa maji mjini, tuna watu wa maji vijijini, tuna RM mkoa, tuna wakurugenzi wetu, na kila kukicha tunasisitiza. Mimi ninachokisema Mheshimiwa Mbunge, kwanza nikushukuru sana.
Ndio. Ndio.
Unajua mpigania haki siku zote yawezekana asipende.
Ndio, ndio. Ndio.
Mimi nikushukuru sana, umenisaidia sana, lakini mimi ninachotaka kukusema, mimi Jumaa Hamidu Aweso, mimi acha nijitoe sadaka, lakini haiwezekani abadan Wizara ya Maji ionekane imeshindikana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hicho kitu hakitowezekana. Bora nibaki peke yangu, lakini acha tufanye maamuzi ambayo mimi nitakayojua kuyafanya, lakini haiwezekani.
Hapa kuna
Hatuwezi kukubali mradi ufike 98% watu hawana maji, alafu pia mnanipa taarifa za uongo.
ya kwenye nani?
OCD hapa yuko wapi kwanza? Nipo hapa kwanza. Hebu mkamate kwanza huyo. Kwa sababu hapa watu wanateseka na pesa zimepatikana. We leo mpumzike, najua akili itawakaa sawa. Kesho tutajadiliana vizuri. Wewe msimamizi wa mradi, njoo, unajua upo hapo. Msenyere rafiki yangu, saiba yangu, kaa hapo, sogea bwana. DM wewe, DM. Sogea hapo. Mkandarasi yuko wapi bwana? Huyu ni msimamizi tu, lakini mkandarasi mwenyewe aje kesho. Tutakuwa na kikao asubuhi kwa mkuu wa mkoa. Fika bwana hapo. Nani? RM. Sogea hapo mamangu, na kuheshimu sana. Sasa nyinyi leo mpumzike, asubuhi tukutane pale kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Nadhani akili itakaa sawa. Mengine tutajadiliana nao, lakini leo mkapumzike mpaka.
Tasti Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasti Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.